Thank you, Mr. Speaker, sir, for this chance, kwa kunipa huu wakati wa kuongea. Kwa majina naitwa Captain Kefa. Mimi ni mkaaji wa hapa Eastlands, yeah, but nyumbani ni Nyanza. Yeah. So mimi maoni yangu kuhusu hii mjadala wa Gachagua, tumejua ya kwamba Gachagua kwenda nyumbani is not our priority at the moment.
Is our priority.
The reason being, Gachagua amekuwa akituambia na amekuwa against all those things that are happening in the government. For example, kwa ile presser yenye aliita before aende bungeni, alituambia ya kwamba kuna vile yeye haezi support something which is against the constitution.
Wewe speaker, kuna swali pale speaker.
I cannot support whatever ile abduction yenye inaendelea. He cannot support the killings.
Tribalism.
He cannot support the eviction, the forceful eviction of people. And that is what they stood for when they were looking for election.
Aende opposition kama hawezi support, aende opposition.
So which means if they are going to force him to support something which is not constitutional, yeah, and that means that he's standing with us.
Kama support aende opposition. Kuja opposition ndio
So for me, nasema Gachagua hakuna mahali anaenda, acha akae hapo, atuambie ile siri yote yenye inaendelea kwa ndani, atuambie ile siri inaendelea kwa SHA, atuambie wale watu wote wenye hawajapatikana mpaka saa hii wako wapi, na yeye kukaa hapo, ya kukaa hapo tunaweza jua mahali tunaenda. So for me, kumalizia, kukaa kwake hapo, akitoka saizi atahangaishwa vibaya sana, na kuresign kwake it's too late for him to resign. So wale watu wana mislead watu hapa eti ya kuna wakati wa kuresign, it is too late. He cannot resign as per now. So which means saizi mahali ametoka na mahali amefika na mahali amefika kumalizia is the same.
Just ask the question.
So for him kumalizia ni rahisi kuliko
Maswali hatutaki. Just
So alafu nasikia
ask the
siwezi toka hapa kama sija condemn whatever that happened at Bomas.
Uliza swali wewe.
So whatever that happened at Bomas, I cannot move from here without condemning it.
Wewe ngoja ulize swali. Wewe.
Yale yote yenye iliendelea pale Bomas haistahili, we can condemn it in the highest terms possible.
Ngoja ulize swali wewe. Enda muulize kwa senate. Wewe. Hautaongea hapo swali.
So wale wabunge wenye wanafikiri watakuja kuhire wale watu wawili watatu kuhangaisha vijana wenzao, they need to be ashamed.
Maswali ni kwa senate huko.
Ya yale yote yenye yalitendeka kule Bomas tulipigwa huko, lakini bado tutasimama. So kwa saa hii chenye naenda kumalizia, tusiende kwa zile chama zenye tunajua zinaandamisha wananchi.
Wewe.
So kama UDA of course na ODM.
Next, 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 next.
Sasa party yenye imebaki saa hizi ni Inject Party of Kenya.
Morara Kebaso.
Morara Kebaso. So kwa saa hii nawaambia vijana wote tuingie nyuma ya Inject.
Asante. Sasa wewe ndio umekuja. Inject Morara Kebaso.
Wale watu wenye wanakaa nyuma ya ODM, kuna hata mimi nilikuwa ODM, nimeresign juzi tu. So huwezi kuja uniambie mambo ya ODM. So chama saa hizi ni Inject Party.
Wewe kaa kwa ODM bwana. Inject Party, chama ya vijana, si ndio?
Thank you, Mr. Speaker, for the chance. Asante sana.
Asante.